Kombolewa, Mwokozi alikombolewa. Dhambi zangu.
Na kila kiumbe.
Amen.
Kifo chako Bwana ni kifo ambacho hakuna kiumbe amewahi kukigusa.
Oh, Yesu.
Ndoano za kuvua samaki siku hizo zilikuwa ni fimbo yako. Taji ya miiba kichwani.
Oh, Baba.
Nabii akasema kwamba tazama, kile kinywa kilichokwenda kuondoa mapepo, yale macho ambayo yalikemea mapepo na mizimu ndani ya watu, vimefunikwa sasa kwa damu. Bwana, ulilia kama mtoto mchanga, ukaonekana ni laana inakufa, lakini Baba, ilikuwa ni laana ya dhambi zetu umechukua.
Amen.
Mtu usiyejua dhambi umefanywa dhambi na mimi na ndugu na dada.
Yesu.
Bwana Yesu, tusamehe.
Amen.
Tusamehe Bwana, twastahili hukumu. Ndiyo maana Daudi akasema kwamba nastahili hukumu Bwana, maana toka tumboni mwa mama yangu nimechukuliwa mimba hatiani.
Oh.
Sisi sote kama kondoo, kila mmoja amepotea kwa njia yake. Ili kupasa Bwana kutoa uzima na uhai.
Amen.
Karibu Bwana kwa mkutano wa leo. Osha ndugu na dada, tuweke tayari kwa unyakuo Yesu.
Amen.
Utusamehe kila ubaya tulionao. Muda wetu umekwisha sana, saa imepita, twasubiri tu ile tarumbeta masikioni mwetu, tubadilishwe tuwe mfano na sura wa utukufu wako.
Oh, Yesu. Amen.
Nasi Mungu tuiage dunia, tuambie dunia bye bye, tumekwenda nyumbani kwetu tukapumzike. Tuandae Bwana, tukawaone wanafunzi, tukamuone ndugu Ibrahimu, tukawaone wakina Musa, tuwaone wakina Joshua, mashujaa wa imani. Baba, tukiwaona wakitulaki, tuwaone watakatifu ambao wana shauku ya kutuona.
Amen.
Ndugu zetu upande wa pazia wana kiu na njaa ya kutuona. Baba, turuhusu tukaze mwendo na neno, turuhusu tuambatane na wewe. Kumbuka wagonjwa miongoni mwetu Bwana, watu wako wamesumbuliwa. Baba, tuna shida za magonjwa, maumivu ni mengi miilini mwetu Bwana. Utugange e Mwokozi mponyaji, umponye ndugu yetu na dada yetu.
Amen.
Asante Baba, kwa maana shukurani, sifa na utukufu vitakurudi. Bariki neno mahali lilipo, bariki kila huduma ya leo Bwana. Asante kwa sababu utaongoza ibada binafsi. Chini ya damu yako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa yeye. Basi wahusika watazungusha kapu la matoleo kwa wimbo ule. Mbingu zikifunguka na amini Bwana, parapanda ikilia nitaitwa yeye.
Bariki wote ambao Mungu Bwana wamekwenda kunyoosha mkono.
Haleluya.
Bariki hata wengine Mungu ambao hawakupata nafasi Yesu Kristo, ilikuwa siku nzima kwenda kujitolea.
Amen, amen.
Tunashukuru kwa sababu unaendelea Bwana kutupa nguvu kwa ajili ya kutenda kazi ya kimwili ili Mungu tutimize kila neno. Basi mahali alipo Bwana mtumishi wako tunamkabidhi mikononi mwako, hajui lolote. Tunaomba Mungu nguvu za Roho Mtakatifu zimguse mahali alipo, pate kumwingiza katika ghala, atoe neno Mungu ambao Mungu Bwana litakwenda kuondoa dhambi ndani ya moyo wangu.
Amen. Amen.
Asante kwa sababu Mungu utaendelea kuwa pamoja nasi katika mkusanyiko wote wa leo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumekwenda kuomba. Amen.
Amen. Bwana abariki sana. Haleluya.
Amen, amen.
Shalom. Shukrani mimi dada Faida Charlotte. Nashukuru Mungu kwa Mungu wa Branham kwa kuniponya. Sifa na utukufu vimrudie Mungu wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ninashukuru pia kwa watakatifu walionisaidia kwa maombi.
Amen, amen.
Ombi, ninaomba munisaidie kwa maombi. Mme wangu anaumwa, mwili unasumbua sana. Amen.
Amen.
Ndiyo, dada Faida Charlotte ameshukuru Mungu kwa makuu na maajabu. Hivyo tunaona mkono wa Mungu. Mungu aendelee kubariki na kuponya walio katika madhaifu. Basi tutakwenda kukaribisha neno katika chorus inayosema vya isi bili mukutana vya ombe shetani. Wahusika watakuwa tayari kukaribisha neno. Vya isi bili muitana vya ombe tutavishinda vya isi.
Haleluya.
Amen.
Siku za kulipwa ziko mbali, ziko karibu sana.
Oh,
Mwambie wateule amen.
Amen, amen.
amen.
Nimesikia shemeji yangu anagonjwa, amegonjwa.
Oh, yes.
Nimeona jana alikuwa anakohoa na kulalamika huu mgulu unamsumbua. Haleluya.
Amen.
Tutamkumbuka kwa maombi. Na hiyo hataki kumpagani akigonjwa, dada anaumia, watoto wanaumia.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Elema ebe na munene hiyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kiwe kilema lakini kiwe kyako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tutaomba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ambaye umetupatia muda wa kufika miguuni pako katika siku ya leo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Licha mili ya wanadamu inakuwa na umauma, inakatala kutoka hata kukitanda kwa sababu ya michoko na magonjwa, lakini umetupatia ile juhudi ya kufika hapa.
Oh, yes, Bwana. Amen.
Umesema kadiri siku zinavyozidi kuwa mbaya, tusikose kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wateule wakati ule. Bwana wetu Yesu Kristo, tuko hapa. Kuja kwetu hapa haiko desturi ya mara kwa mara, kwa sababu tunajua tumefuata nini hapa, ndio maana tunakuwa hapa.
Hallelujah.
Mwanadamu anaweza akaishi kwa huu mwili wa kibinadamu akikula, lakini roho inahitaji kula neno. Maana tumeona watu wengi wameshindwa na wameanguka kwa sababu ya kukosa kula neno. Bariki maisha yetu, tuhurumie kwa makosa yetu. Tunamkabidhi na mume wa dada ndugu yetu Mateka Maono ambaye anajisikia vibaya kabisa, akiwa anasikia mwili kuuma na kukohoa.
Amen.
Wewe ndiye Mungu uliyemponya dada yetu kwa upepo ya mgulu. Bwana umzidishie naye rehema. Wewe ni Mungu unayeponya watu, haujalishi rangi za watu na kabila za watu, wewe unakuwaka ni Mungu.
Amina. Amina.
Mponye Bwana, aone mkono wako. Kama ni wewe unakuwaka mponyaji wa watu, tunaamini utaitenda hiyo Bwana, na uponye na watoto wako popote walipo ambao hawakufika kwa sababu ya magonjwa, ukawaache mikononi mwako.
Eh.
Karibu kwetu katika siku ya leo, kaponye magonjwa ya roho. Tuwe hapa katika uwepo wako, utusamehe kwa makosa yote tumefanya wiki hii yote, tumeenda na kurudi huko makazini, kila sehemu ambayo tumekutendea wewe makosa Bwana, tusitoke hapa bila kuongea na wewe,
Amen.
Eh.
katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Damu ya Yesu rafiki,
Damu ya Yesu.
damu ya Yesu,
Rafiki, damu ya Yesu. Rafiki, rafiki,
damu ya Yesu, 1 hadi 44.
Luka 19:41 kwa 44, neno la Mungu linasema, alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
Amen.
Ndio.
lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukunusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu alibariki neno lake, mnaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Amen. Wakati tunamoishi ni wakati ambao Biblia inasema hakuna wakati. Haleluya.
Mm.
Manake wakati umeisha. Tuko katika wakati ule wa kununua wakati wa recuperation.
Mm.
Kwa sababu yote ambayo Biblia ilisema tayari yamekwisha kutukia.
Mm.
Haleluya. Wakati Yesu analilia huu mji wa Yerusalemu, wenyeji ambao walikuwa wanaishi mwele mji hakukuwa wanajali hata kitu. Yesu anaulilia mji, analilia watu, anaona kwamba mwisho wao watu unafika mwishoni, kwa sababu kama tulivyoona ujumbe wake ulikuwa umefika kwenye hatua ya mwisho ya kuhubiria sasa watu ambao hawawezi tena kuokoka, kwa sababu hilo lazima litukie kabla ya hukumu. Haleluya. Sasa wenyeji wa mji hawana habari. Nafikiri hata wewe ungekuwa pale wakati Yesu yuko analalamika akisema kwamba anaona mji unaenda kubomoka, anaona magorofa yanaenda kusambuka. Labda wewe ungekuwa pale ungesema, Yesu nayo hizi barabara si ndio tuko tunaona Marekani.
Ndiyo.
Marekani yaendelea kabisa.
Mm.
Marekani ni nchi kabisa teknolojia. Haleluya.
Amen.
Tunashindwa kujua kwamba muda kidogo hivi vyote vitaharibiwa.
Mm.
Lakini tunakaa tunatamba barabara, tunatamba kampuni, tuna haleluya.
Amen.
Ukienda New York unaona magorofa, unaona kwamba yanaendelea tu vizuri.
Mm.
Kumbe haleluya, wakati umeisha.
Amen.
Yesu anasema pale
Mm.
kwenye 42, soma pale Fred hadi 44.
42. Akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani,
Kwa sababu unaona kuna amani, kuna utulivu, labda ungejua, haleluya, kenye kiko hapo mbele usingejitoa vile.
Mm.
Twende ndio.
lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Lakini hivi kwa sababu mwanadamu nani mwenyewe anajua vya kesho?
Mm.
Kwa sababu yamefichwa machoni pako,
Kwa kuwa siku zitakuja
kwa maana siku zitakuja
adui zako watakapokujengea boma
ambao adui watakuja wakuzingire,
likuzunguke,
wakuzunguke,
watakuzingira na kukuhusuru pande zote,
na watakuzingira na hawatakuachia hata mlango moja ya kutoka.
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako,
Wataangusha magorofa yote na nyie wote wenye mko mule mutakufa.
Mm.
wasikuachie jiwe juu ya jiwe.
Mwenyewe uko najivunia vyote Vitabomolewa,
Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
kwa sababu wakati nimekutembelea haukujua.
Amen.
Amen.
Yesu yuko anasema hivyo, majengo yanasimama. Haleluya!
Amen.
Hakuna hata jengo mwenye kubomoka. Gari zinatembea barabara, wanafunzi wanaenda kwa masomo. Haleluya! Watu wanaenda kwa makazi kulipa mabile, lakini Yesu kwenye mlima yuko anatoa onyo ya mwisho. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Nakwambia, baada ya yeye kufa haikuchukua muda, Yerusalemu ilizingirwa na Titus. Watu walikufa ajabu.
Ndiyo, ndiyo.
Je, wakati Yesu alikuwa anasema vile, walikuwa wanajua hayo?
Hapana.
Walikuwa wanaona mambo yako mizuri, tunaenda kukazi, tunarudia, watoto wako wazima, hakuna mgonjwa. Haleluya, mambo yako shwari, nimepanga kununua ingine nyumba.
Amen.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Or mambo yameshafika pabaya. Wakati Mungu anapotuma nabii, Biblia inasema kwenye Ufunuo ya kwamba Ufunuo sura 10 hapata kuwa na wakati baada ya haya. Haleluya!
Amen.
Baada ya kufunuliwa kwa zile mihuri, mambo vile yameisha. Hivi tuko tunaishi, nabii ndio yuko anasema inawezekana. Haleluya! Tuko kwenye ule mvuto wa tatu, manake mambo yameshaisha. Haleluya!
Amen.
Ni wakati wa kuwa tayari, uwe mgari. Haleluya!
Amen.
Uwe kukazi, uwe unalala, hakikisha uko tayari, kwa sababu hatuna muda mwingine tena, muda umeisha. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Inapaswa kuwa tayari, kuwa tayari muda wowote. Huko juu angani tayari wamesha weka weka hivi mamisile mabomba za kumaliza za kulunguza tayari zimesha kuwa eko. Haleluya! Si kwamba wangali watajenga.
Amen.
Na mnajua vita vya sasa hivi haviko vita tena vile vya kusema mpaka muonane na adui pale. Inakuwa tu wanatuma drone. Haleluya! Inapiga napiga napiga na huwa watu inaenda. Sasa leo wamesha kuwa na mizinga, biko wanasubiria nani mwenye ataanza kupiga nyuklia na dunia iishe. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Wamarekani, nchi za Ulaya leo tunavyoongea na nyie, wako wanaogopa kusaidia Ukraine wanajeshi, wanaogopa wakifanya vile tu dunia inaisha. Haleluya!
Amen.
Mrusi atasambula. Kwa hiyo wanaamua kuwasaidia pesa. Haleluya! Wawasaidie chakula, wanaogopa kutuma jeshi. Nilikuwa namsikiliza rais wa Ufaransa hii wiki anasema eti watatuma jeshi. Zingine nchi zilianza kutomboka, hata kusema vile hatuwezi kutuma jeshi kule. Wanajua kutuma tu jeshi, dunia inaisha. Kwa hiyo lile linalotukia kule Urusi, amen, musilichukulie kwamba ni jambo la kidogo.
Amen.
Amen. Iko jambo kubwa sana. Dunia iko katika hali mbaya. Ukiona vita ya Wayahudi wa Israel na wa Palestina inatia huruma. Frere, watu walikuwa wanapokea chakula, watoto wanakufa na njala, kufa na njala, wako wanakufa na njala.
Wanaleta misaada. Watu wanaenda kupokea misaada frere batu hivi. Misaada ambayo iko inatupwa na ndege muhewa. Alafu watu wanaanza pigwa risasi. Hiyo scenario wewe unaiona. Na umoja wa Waarabu nakaa kimya. Nisikie wa Marekani wanasema watafanya uchunguzi pamoja na Israel. Wewe mtu mwenyewe ameuana tena anaanza kufanya uchunguzi. Haleluya.
Amen.
Mtu ameuana anaanza kufanya tena uchunguzi. Na pia anasema Marekani itakata alliance na Israel. Haleluya.
Amen.
Haiko kwenye jumbe. Vimo. Haleluya.
Amen.
Watakavyo dunia yote itaenda contre Israel. Na ndio kwenye Joe Biden iko anaelekea. Vitakuwa vita vikubwa vya Armagedoni. Vitaanza kwenye mlango wa Yerusalemu. Pale pale. Ile vita msikamate ni ya kidogo. Na mwenye atapambana upande wa Israeli ni Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hiyo iko pale ndio kwenye sie. Haleluya.
Mhm.
Macho yetu ndio mashahidi wa hayo.
Mm.
Kwa hiyo tunaishi wakati wa mzuri sana ambao tunaona utimilifu wa maandiko. Haleluya.
Amen.
Unatimia mu macho yetu.
Mhm.
Tuko watu wenye kubarikiwa sana.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Wakina Danieli waliambiliwa wamelala, waliuliza kutatendeka lini? Hivi vitu vitakuwa lini? Mungu akamwambia wewe nenda ulale. Haleluya.
Amen.
Wakati utakuwepo wewe nenda. Sasa wenyewe wanaviona ni sie.
Mm.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa kuwa tayari, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako muda wowote.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakikisha nyumba yako, familia yako, watoto wako wawe salama. Haleluya.
Amen.
Wawe salama. Na Biblia anasema kule Misri kila mtoto mnyumba alikuwa anahakikisha anamuuliza baba yake kama kwenye hii miko ya nyumba imepakwa damu, kuhakikisha kwamba uko salama mle ndani.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri niwahi kuwaambia kitu cha namna hii. Waache hao. Waache. Kwanza sisi ambao tuliamini kufuata message. Haleluya.
Amen.
Tuwe tayari sisi.
Mm.
Si vile?
Amen.
Si vile?
Amen.
Wakati unaenda kupata unaleta alfranga lako na lukolaka wewe na siwe na watoto yako kwanza. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe nafsi zilizomo kifungoni sasa. Karatasi ya ngapi? Karatasi ya 53, paragrafu ya 341.
53 341, neno la Mungu linasema, si kwa kunena kwa lugha,
Ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha,
si kwa kucheza katika roho,
si kwa kucheza katika roho. Nafikiri haya tuliyaona.
Mhm.
si kwa kujiunga na kanisa,
Sio kujiunga na kanisa,
si kwa tunda la Roho,
si kwa tunda la Roho. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ana upendo, wewe una upendo kuzidi yule ni mwenyewe alituleta Ulaya. Haleluya.
Amen. Christian Science linaweza kuwazidi wowote wenu katika jambo hilo. Unaona, hata na wakane kwamba Yesu Kristo alikuwa Mungu.
Yaani kwa matunda tu ya Roho. Na pia anasema Christian Science wana matunda, lakini na huku hawaamini kama Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe utaniambia mashahidi wa Yehova wapendanake? Mashahidi.
Maisha yetu yanapendanaka sana, si vile? Wanaamini Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katuko pamoja.
Amen.
Amen.
Wewe unazidi upendo njala. Na ndo njala ndo na nini mwali tupatiaka mafumo ya kwenda Ulaya. Njala. Wewe una upendo mwingi kuzidi njala. Nyao muyo Ivana. Alikuwa kupatia fomu hivi. Ah, waye Ulaya. Haleluya.
Amen.
Si vile? Si vile? Mwenye alikuwa anaenda msesa bila hayo, alikuwa anaonekana huyu hataenda Ulaya. Mnaupenda kumzidi ya mingi, lakini hiyo hapana. Haleluya. Kuna watu hawaibaki. Wewe unaona Wamarekani wana tabia za kuiba. Eh? Mnaona Wamarekani wana tabia za kuiba.
Hapana.
Hawa yuko na iba kule kupadu, yale simu baiba ni sie kwa sie ama Babama ama Waspanish hivyo. Batu ya njala. Haleluya.
Amen.
Uyaje simu pale Marekani akutana simu yako ameiba ameenda na beba. Hata anavala lugabu tilimwalo kuchoka hata beba simu yako. Haleluya.
Amen.
Kando ameokoka. Hapana, wewe uende Walmart. Unajinunulia wewe peke. Wewe peke sawa. Kuna maana kusimamia kukichwa.
Mm.
Ile mandizi tunanunuaka mule Walmart. Wanakuambia hata mavoka umenunua ngapi? Wewe mwenyewe unasema nimenunua 3. Haleluya. Si unaweza kununua 20 ukaweka 3. Nani ataiwa kule kumlango?
Mm.
Si vile?
Ndio.
Nani atajua kule kumlango kama hii sachet ili nani atajua?
Eh.
Lakini wanakuachia mavoka che. Haleluya. Wanakuachia katuko pamoja.
Amen.
Amen.
Wanakuuliza tu ni ngapi ulibeba. Kakula kwetu hiyo soko inaweza dumu.
Mm. Mm.
Eh?
Kuomba siku moja.
Kula kwetu kwenye kuna jaba Kristo ba matunda ya Roho. Kule hiyo soko inaweza dumu.
Eh, eh.
Na kwa mimi naweza kuwasendeyo. Mwende mkaone. Utaifungula leo na kesho na homa. Au tarangua mara mbili. Haleluya.
Amen.
Hiyo sio ndio matunda ya Roho.
Mm.
Twende.
Si jambo hilo, lakini ni neno
Sio hilo. Lakini tunda la Roho ni neno.
Amen.
likiishi
Ni neno lenye linaishi.
hilo hapo.
Hilo hapo.
Kama wao wangaliangalia tu, yeye alikuwa ni Masihi, alikuwa neno lililo hai likidhihirishwa.
Mm.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi mwanamume aliye na Roho wa Mungu ndani yake ama mwanamke anayeishi neno hilo anaishi moja kwa moja katika hayo.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni neno la wakati.
Mm.
Unapoamini neno la wakati ukaliishi, una Roho Mtakatifu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na matunda ya Roho na hauna message de l'air, huyo Roho Mtakatifu wako uko fake.
Mm.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kaa tuko pamoja. Mie nikiamini ujumbe, nikaamini ujumbe wa wakati ambao Mungu alituma William Marrion Branham, nikawa na maisha ya utakaso, nikawa na matunda ya Roho, kama vile tu Yohana sura ya ngapi? Sura ya 9. Yohana sura ya 9 tuangalie. 9. 9:35. Shuka pale.
Yohana Injili 9:35 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu akasikia kwamba wametoa nje,
Yesu akasikia kwamba yule kipofu wamemtoa nje.
naye alipomwona alisema,
Yesu alipomuona akasema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Yesu akamfuata akamwambia, wewe mwenyewe ulikuwa kipofu, wewe unaamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Ule kipofu ule mwenyewe alikuwa kipofu akamwambia,
ni nani Bwana,
sasa huyu mwana wa Mungu mbona sema ni muamini ni nani Bwana?
nipate kumwamini?
Ili nipate kumwamini kwa sababu anituma nivifanye.
Yesu akamwambia, umemwona?
Yesu akamwambia, haleluya, ule mwana wa Mungu umemwona,
Amen.
Naye anasema nawe ndiye.
na wewe mwenyewe unasema na wewe ndiye.
Mm.
Akasema, naamini Bwana.
Kama ni wewe naamini Bwana.
Mm.
Akamsujudia.
Pale pale, haleluya, akapiga magoti akaanza kumwabudu.
Amen. Mm.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Yesu akasema, mie kama nilikuya kuhukumu.
Mm.
ili wao wasioona waone,
Bale benye abaonaki vile vipofu baone.
Mm.
nao wanaoona wawe vipofu.
Bale benye wanasema wanaiwaka bawe vipofu.
Mm.
Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo,
Wakasema nini?
Mm.
Wakasikia haya wakaumia.
wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
Basi mama kwa bali wasikia kwamba Yesu alikuja duniani kufanya wale wenye hawajui bajue na wale wenye kujua bawe vipofu.
Mm. Mm. Mm.
Mafarisayo wakaleta swali.
Mm.
Huko nasema vile unataka kumaanisha sisi. Haleluya.
Amen.
Siye hawa benye tunajua na kufundisha neno tuko vipofu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mm.
Sisi unataka kumaanisha sisi wenye kujua, kwa sababu unasema wenye wanajua wageuke vipofu na wenye hawajui waone.
Mm.
Maanake siye wenye kujua tuko vipofu. Twende, sikia jibu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia Mafarisayo,
Mhm.
kama mngekuwa vipofu
kama mungekuwa vipofu
Mhm.
msingekuwa na dhambi,
msingekuwa na dhambi, kwa sababu mko vipofu.
lakini sasa mwasema twaona,
Mm.
Tunaona.
basi dhambi yenu inakaa.
Kwa sababu mnasema
Amen.
Amen, amen.
mnaona, kwa hiyo dhambi yenu iko na nyie, mko wafanya dhambi.
Mm.
Hawa Mafarisayo hawakukwaka wanaiba.
Mm.
Haleluya. Na Biblia inasema walikuwa wanatembea na amri 10 kukifua,
Amen. Mm.
Kabisa.
basingezini, walikuwa na matunda ya Roho.
Mm.
Hiyo dhambi ya upofu ilitokana na nini? Kutokujua ule Masihi.
Amen.
Ndiyo dhambi hiyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
C'est ça le péché.
Mm.
Kama hujui kile kenye unafuata.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule kipofu alipata kuona, alitambua yule alikuwa ni Masihi.
Mm.
Akasema wewe umeona
Mm.
na dhambi zimetoka. C'est ça la vie éternelle.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Uzima wa milele ni kujua.
Mm.
Amen. Ni kujua nini? Yohana 16 nafikiri. Yohana 17. Yohana 17:3.
17 Yohana Injili 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu,
Mhm.
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe.
Ni kujua. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unasema Sikia, ni kuacha kuiba, ni kujua.
Ah, ah.
Amen. Unapojua una uzima wa milele. Kujua nini?
Amen, amen.
Wakujua wewe Mungu wa pekee,
Wewe Mungu wa pekee, wa kweli, Yesu Kristo
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na William Branham
Amen.
Amen.
uliyemtuma, uzima wa milele uko nao.
Amen.
Sasa la vie éternelle.
Amen.
Vingine vyote vitakuya kwa sababu kwanza hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kujua, kama ujue hakuna uzima.
Mhm.
Amen.
Mm.
Ndiyo pale nabii anasema, haleluya, 343.
Amen. 343. Basi mwanamume aliye na Roho wa Mungu ndani yake
Mwanaume aliye na Roho wa Mungu ndani yake ama mwanamke
ama mwanamke anayeishi neno hilo
anayeishi hilo neno
anaishi moja kwa moja katika hayo,
anaishi moja kwa moja katika nini?
katika hayo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unapokuwa unaishi lile neno la wakati, unaishi ndani ya Kristo, c'est fini.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sio niliwaambia hapa matunda ya Roho kati ya wale Mafarisayo na Yesu. Amen.
Amen.
Yesu aliingia mwekalo, mwaga mameza, rusha maziwa, si vile?
Mhm.
Haleluya.
Mm.
Na kufanya vya ajabu, wewe ungesema ni mpagani.
Mhm.
Mm.
Amen.
Mm.
Amen.
Nyumba ya Baba hauwezi mkaifanya nyumba ya wanyang'anyi. Anatomboka. Na yule kuhani mwenyewe alikuwa anasaidia wagonjwa na kuwapeleka hospitali, nani ana matunda ya Roho? Sitaona ule kuhani.
Mm.
Lakini Yesu ndio alikuwa na yote.
Mm.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen, amen.
Unapaswa kuelewa. Twende.
Hao ndio walio muhimu sana,
Hao walio na Roho Mtakatifu, walio na hilo neno, hao ndio watu muhimu sana.
hao waliochaguliwa tangu awali,
Ndio wenyewe Mungu alichagua tangu kumwanzo.
Mm.
kwa kuwa neno la Bwana huwajilia wao,
Kwa sababu neno la Bwana linaendaka kwao.
Amen.
nao ni neno kwa watu.
Na wao wanapolipokea, haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu anatuma neno, neno linaenda kwa nabii.
Mm.
Wewe unapoamini nabii, ule ujumbe wa nabii, lile neno linaenda kwako.
Mm.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na wewe jinsi ulienda lile neno, wewe unageuka nuru ya watu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Mm.
Nyaraka zilizoandikwa
Unakuwa nyaraka iliyoandikwa.
zinazosomwa na watu wote.
Unakuwa nyaraka ni ya kusoma na watu wote.
Mm. Wote.
Unasoma kwa nini? Kwa sababu uko na lile neno. Neno ulitoa kwa nabii. Na nabii alitoa kwa nani? Alitoa kwa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na wale wote wanaompokea nabii kama nabii wanapata zawadi ya nabii.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Wakamuuliza nabii, sasa hiyo inataka kumaanisha nini? Haleluya.
Mm.
Hiyo zawadi ya nabii ni zawadi ipi? Akasema, oh, zawadi ya nabii utakuwa rafiki ya nabii. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nabii akisema unaitikia amen.
Amen.
Bwana rafiki yake.
Kabisa.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Hivi ule mvuto wa tatu unaweza kuwa unaendelea?
Je, ule mvuto wa tatu hivi unaweza kuwa uko unaendelea? Mko mnaviona uko naambia watu, mko nawaambia watu message, amwambie kule.
Mwambie.
Si mnasema sana?
Mhm.
Nafikiri mnasema sana.
Mm.
Haleluya.
Ndio.
Sasa mnaposema sana matokeo mnayaona yako wapi? Je, ule mvuto wa tatu unaweza kuwa uko unaendelea? Biblia inasema kabla ule mwanzo injili itarudi tena, ule mwisho injili itarudi tena kuhubiriwa
Mm.
Mm.
ili iwe ushahidi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usichoke, ni katika ule mvuto wako wa tatu. Bambie, hakuna mwenye ataenda kuzimu bila kwenda anasikia.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Akikuya hapa kukanisa nasikia message, asipoamini hakuna tatizo.
Mhm.
Tunasonga mbele tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Songa mbele, songa, songa. Songa. Haleluya. Kutana na mwingine mwambie endelea, usichoke.
Mhm.
Tuko kwenye hiyo wakati.
Mm.
Watu wamekuwa na mioyo migumu sana. Migumu sana. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Watu wa kanda
Watu wa kanda.
hao ni ninyi mnaosikiliza kanda hii.
Watu wa kanda ndio sie wetu tunasikia haya.
Mm.
Laiti mngaliliangalia kusanyiko hili wakati huu.
Ndio.
Natumaini mnasikia namna ile ile.
Tunasikia na vitu tunaelewa. Haleluya.
Amen.
Tunaona jinsi mambo yalivyo, kama mko mnaelewa na nyie. Na yeye anasema nyie watu wenyewe mko kanda, nafikiri mtaelewa hivi hivi.
Unaelewa? Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tuko wakati mbaya. Tuko wakati ambapo kutokuamini ndio kwingi. Ni kama kibambazi fulani kiko pale.
Mm.
Amen. Unasukuma kiendi. Haleluya.
Amen.
We mnaamini hapa Kentucky kwenye kumetokea William Marion Branham ndio amezaliwa hapa.
Mhm.
Wende Kongo kwa na Bolange kuna assembly ngapi? Kuna makanisa ngapi ya Mamaelo? Buwebi si mingi. Si ndio sieji? Si vile?
Ndiyo.
Kama Bolange angezaliwa sehemu, nafikiri ngoma zingekuwa zinaenda kupigwa huko kila siku. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Nakwambia zunguka mwa Marekani hapo. Umwambie William Marion Branham.
Amjui.
Hata uambie mtu mwenyewe anasimamia kampuni ya Pado atakwambia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama mko mnaelewa haya.
Amen.
Twende.
Vipi kama ndivyo ilivyo?
Kama ndivyo mambo yalivyo mpaka sasa.
Angalieni maandiko yaliyorundikwa hapa. Je, ingewezekana kuwa ndiyo?
Hai.
Je, mvuto wa tatu ni wa kuhubiriwa waliohukumiwa milele ambao wameukataa ujumbe wa wokovu?
Hey, mvuto wa tatu ni kuwahubiria wale wenyewe wamekatala.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Hey, unawaambia, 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 unawaambia kwa sababu baende bahukumiwe bien, basiwe na sababu.
Mm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basiwe na rezo, kwa sababu hukumu za Bwana ni za haki.
Mm.
Na utaona Yesu anakiwa na migulu kwenda na ubiri, hapana. Utaona watu. Kwa hiyo wakati uko namwambia, maanake ni Yesu uko namwambia. Kwa sababu Yesu alisema ulipofanyia watu watoto wadogo kitu ulikuwa unafanyia mie.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Vema, nasema kanisa litaenda dot. Naam, wao watafanya hivyo, wataendelea moja kwa moja vivyo hivyo.
Bwana endelea.
Lakini kumbukeni wakati wote huu Nuhu alikuwa katika safina.
Nuhu alikuwa ameshakuwa katika safina wakati mahubiri ya mwisho. Haleluya. Ujumbe wa subira ulikuwepo. Nuhu tayari ameshaingia kwenye safina.
Bibi harusi ametiwa muhuri pamoja na Kristo.
Mm.
Yule mshiriki wa mwisho amekwisha kombolewa.
Kombolewa.
Ile muhuri ya sita imejidhihirisha yenyewe.
Haleluya.
Amen.
Mihuri yote ishatimia.
Ile ya saba inamrudisha duniani.
Ile ya saba imemrudisha, unaona lile wingu kule imemrudisha tayari imeshatimia. Sasa tu tunawekeana nini?
Mwanakondoo alikuja akakichukua kile kitabu kutoka mkono wake wa kuume.
Ndiyo.
Kisha akaketi chini na kudai yaliyo mali yake,
Hayo yote yamekwisha kutimia.
Amen. Amen. Amen.
ile aliyokwisha kukomboa. Hiyo ni kweli, daima imekuwa ni mvuto ule wa tatu.
Haleluya.
Amen. Tatu ni ukamilifu. Huduma ilifikia ukamilifu wake wakati ilipomdhihirisha Kristo tena katika maumbile ya asili.
Yaani wakati Yesu anafanya kazi kubwa ile aliyoahidi atafanya, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, ile wakati wa Sodoma, ndani ya nabii utambua mawazo ya watu, kwa hiyo wanafanya nini?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ilikuwa ndio mwisho, ndio ishara za mwisho mwisho
Mm.
za watu kusema hii dunia ambayo mko mnaishi sasa inawaishia.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu Biblia ilisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora ndivyo itajirudia tena, na imejirudia.
Amen.
Amen.
Unabakia nini? Lakini mkumbuke watu wataendelea kuhubiri na kunyakuliwa kumekuja kutukia. Hiyo msio mnaisahau. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wataenda kwa makanisa, watu wataenda kwa maombi na alevema ilishaka tukia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mnaamini hiyo, si ni kweli?
Ndiyo.
Mnaamini si ni kweli hiyo?
Amen.
Ndiyo.
Twende ndugu.
Wakati ilipomdhihirisha Kristo tena katika maumbile ya asili miongoni mwa wanadamu, kama ilivyotabiriwa, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu.
Mm.
Lo, wazeni, watu wangeendelea kuhubiri moja kwa moja, wakifikiri wanaokolewa,
No! Watu wangeendelea kuhubiri na watu wanabatizwa wakifikiri kwamba wanaokolewa,
wakiamini wanafanya sawa,
wakiamini kwamba mambo iko vizuri, Yesu yuko pamoja na sie.
wakiamini madhehebu yao yanapanuka hakika,
Wanaona makanisa inaongezeka,
wala hawana matumaini hata kidogo.
wala hakuna hata matumaini tena ya kuliwa.
Mm.
Basi kama hilo ono lilikuwa ndio jambo hilo, na umekuwa mkali sana dhidi ya wanawake, tumefika kwenye saa hii, mlango umefungwa, imekwisha tayari, kila kitabu kimo mkononi mwake.
Mlango umefungwa, imekwisha.
Wasia jambo hilo.
Wazia jambo hilo. Haleluya.
Amen.
Yaani tuko wakati wa frena masere, tusidanganyane. Amen.
Amen.
Wakati wa watu kubakia. Nena iko nawaambia, ukiangalia vitu wenyewe vinaanza tendeka mu message. Usingeamini. Nani alikuwa na hiyo vingekuwaka? Inakuwa ni vituko ya mwenda mkaone. Vitu ambavyo mafrena masere sumu mu message. Sumu. Wewe frère uko na wazee vitu mngekuwa message wewe.
Hapana kabisa, hapana hata kidogo.
Hata kidogo. Mtu alikuwa anamwamini. Haleluya.
Amen.
Wewe nenda sasa. Leo nenda. Utamwona mtu ni frère, mwachie nyumba uone. Haleluya. Takuya kesho. Si kama nakumbuka. Hakuna mwenye anaenda na hiyo baiskeli kama Nyarugusu kama wapi. Alikuwa kama ni mgeni vya vile nafikiri. Picha namna vile. Sio kama nakumbuka historia za namna vile. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hey, mambo yameshakuwa mambo. Mtu angefika kwa ndugu tu anasikia ni frere akamlalisha sehemu yoyote ile. Na mtu akalamuka iko furaha hamjui asiwe anatoka wapi. Si vile.
Ndiyo.
Leo kila mtu anaogopa. Tumefika wapi? Sinaona kama mambo yamefika kumwisho. Haleluya.
Amen.
Hey.
Ukienda kwenye mitandao kusikia wenyewe mko kama nyinyi bafrere wenyewe mko kwa magrupu ya bafrere mko nabisikia. Nyinyi mnavyo vya mingi. Vituko na vituko si vile. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaamini mu message? Pastor wa message? Hapo kama kama Mungu. Kenya anasema ndio Mungu anasema.
Mm.
Bongo.
Kweli kabisa.
Bongo.
Kweli kabisa.
Mnakubali kama ndio angekuwa na jina la wadada mkanisa? Bila vya kumwezea mnaamini vya vile nyie. Tumefika wapi? Angalia watoto yetu bavulana. Amko mnaona? Kama kisi walikuwa watoto wa frere.
Mm.
Yeah? Mambo yanakuwa magumu sana. Maana ni kama ujumbe, haleluya, tunaanza kufika kuye mwamba. Huyu pastor na huyo hawaelewani, ule ni furugu, hawa waweze ndio huku, hawa waweze. Wewe si mko mnasikia benyewe mpaka kule kwetu kukambi.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Mpaka watu wanakuambia sema, "Eh, na nyie mshakuwa tu sawa sawa watu wengine."
Mm.
Kabisa.
Kabongo.
Kweli.
Kweli kabisa.
Nani mtu wa madhehebu angetukana message? Tumefika kumwisho. Ni wakati, haleluya, wa mtakatifu azidi kujitakasa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye dhambi azidi kujichafua. Ndio kwetu tumefika. Twende ndio tumalize.
Hebu niwaambie jambo hili kabla tu hatujafunga sasa.
Haleluya.
Amen.
Subiri, subiri niwaambie kitu kimoja. Tumefika wakati wa mwisho. Tumeshaonywa sana.
Mm.
Na Mungu anazidi tu kutuonya. Wakati wote uko unaishi, wewe unajua kwamba labda kesho utaimaliza. Maana tumesha pia kumwisho. Kama Mungu amemchukua nabii wake ni kwamba amemaliza.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Misio ambayo angekuja kuifanya ameshaimaliza. Na Mungu abarikiwe, ametuachia ujumbe.
Amen.
Ni si kusikiliza onyo. Wakati mwani nilikuwa nimeroa pale, tulikuwa tunaroa pale Karangabo. Pale nyuma ya Kibirizi pale. Tunaroa na jamaa moya. Tuko gezini. Mkasikasi mkahenya. Kafanya mie mie. Nikamwambia bwana, mkasikasi mnahenya. Akasema bwana acha hivi bwana. Vimone vingine vile vya kagunga vya wapi pakaanza kupandisha nanga zao, wanaweka mtungu, wanasoza wanashuka. Nikamwambia twende nyumbani, akakatala. Na bahari ilikuwa shwari.
Mm.
Shwari. Sasa Mungu nitasema tuko mumai. Nini niko mimi na yeye mtumbu. Akanipatia kasia.
Jaribu kweli.
Soza. Nikaanza soza na nguvu. Yeye alivyoona sukuma mtumbu na nguvu. Akakuwa akaniambia toka kule. Nikatoka, yeye akaenda kukamata kasia. Akaanza kunata. Ukisikia Watanzania wanakuambia kunata, maana yake unafanya kakasia tu hivi. Ni kama mtumbo wa wengi ndio ananata. Unafanya hivi. Na huko nyuma akaanza kuvuta bangi.
Si.
Sasa nikasema Mungu wangu hapa sasa maisha yangu yako hatarini. Tukaenda. Gisi masaa yako anaenda. Bafre kufika masaa 7 hivi. Kulitokea upepo, unajua kasikasi nyie. Akaniambia geuza matala tuweke mpepo, kwa sababu mkipatia upepo mbavu mnazama. Tukaweka mpepo hivi. Kule unajua wanavyovua matala yanakuwa yako chini, yanagusa kwenye maji kule. Sio kama teremuka za Kongo wanaweka yulu. Lakini kule Kigoma wanaweka maji hapa, tala inasimama hapa hivi. Ndio sisi tulikuwa tunazifunga. Sasa unasoza, unasukuma upepo ambapo wimbi inapiga kwenye matala. Kwa sababu matala hayako juu. Hakuna muda wa kutoa tala kuweka yulu. Haupo.
Hapo wake kabisa.
Soza sasa. Mimi na yeye. Bobo tunaanza pingana ni maisha sasa tusife. Nikaanza kumwambia huko unaona?
Puku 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 puku. Sasa kadiri tuko tunasonga ndio tuko tunaenda tunasogea sogea sogea. Tukiwa kufika hakuna muda wa kusengua. Mai alikuwa ameshakuwa hivi mtundu. Situngezama. Hapo kwa hata muda wa kusengua. Tukafika kumchanga matala imevunjika, ingine imeenda. Tukafika pale nikamwambia Bwana, unaona nilichokuambia? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona ishara kwamba inatokea, unapaswa kuwa hatari, inataka kufika. Na ishara ambayo tumeambiliwa ya mwisho, haleluya, ni ile ishara ya Sodoma na Gomora ambayo Mungu alipaswa tena kudhihirisha katika mwili, na hiyo imetendeka. Kinachosalia hapa mafrena wazee ni kunyakuliwa kwa kanisa.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
55, 355.
55, 355. Huenda muda umeenda sana kuliko tunavyodhani.
Huenda muda umeenda sana kuzidi kitu tuko tunawaza si.
Naona mtashikwa.
Mnaona? Mutashikwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutafanya nini?
Mtashikwa. Msiende mbele zaidi. Msifanye hivyo enyi watu. Kama daima mmeniamini mimi kama mtumishi wa Mungu.
Kama mnaniamini mie kama mtumishi wa Mungu, haleluya.
Amen.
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 Lishikeni neno langu asubuhi ya leo.
Kamata message asubuhi ya leo.
Eh.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
Biblia inasema mimi sijaja kutumwa kudunia kuja kudanganya watu. Sijafuata faranga. Nimefuata kuleta neno. Kama mnaamini mie niko mtumishi wa, shika wenyewe niko nawaambia. Twende.
Kama mlipata kufanya jambo hilo, huenda ikawa tayari muda umeenda sana.
Haleluya.
Maandiko mengi sana yanaonyesha jambo hilo namna hiyo. Na kumbukeni, sisemi kwamba ndivyo ilivyo, sijui, lakini angalieni tu. Basi nimepunguza yapata kurasa 10 hapa ambazo niliogopa kuwaambieni.
Na Biblia inasema alivyokuwa nahubiri ujumbe, nimeacha kusema vingine. Haleluya.
Amen.
Msije mkaogopa. Haleluya. Haleluya. Maana muda huko mbaya sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niache kuisema. Twende ndugu. Mnaona?
Naona Bibi Wood ni shahidi wa jambo hilo.
Bibi huyu ni temo wa hivi.
Na Bwana Wood, niliposhuka kwenda kuwaona asubuhi ya leo, nilisema siwezi kuwaambia hao jambo hilo, siwezi kwenda umbali huo.
Na Bwana huyu
Nitaweka tu kiasi hiki cha maandiko na kuachia maana utanaswa.
anasema siwezi kuwaambia vyote. Haleluya.
Amen.
Vingine nimeficha sikusema. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja. Manake mambo yameivya. Twende ndugu.
Utasambazwa.
Utasambaza.
Basi watu wataucheka ujumbe huu.
Watu watacheka message.
Ni sawa, itakuwa haiwezekani kurudi nyuma.
Ni sawa.
Moja ya siku hizi,
Lakini moja siku hizi.
endelea wewe kuwa tu mfuasi wa kanisa.
Endelea. Kama utaenda kwa madhehebu yako, wewe nenda.
Kata nywele zako
Wewe kama utakata nywele, wewe kata.
ukazifupishe,
Haleluya.
ujipodoe uso, endelea.
Kama unataka kupotoa uso, endelea.
Haya, chukua Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Kama utabatiza watu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na neno linasema jina la Yesu, endelea.
Ukitaka kufanya hivyo, jambo hilo lifanye tu. Miungu watatu nawe uwe mpagani. Endelea, shikilia madhehebu yako. Fanya hivyo Ukitaka.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwenye tumefikia. Endelea. Kana tuko pamoja.
Amen.
Leo utafanya, mie naona tangu leo sitakwenda kusanyika. Sawa.
Sawa.
Endelea, ni hivyo tu.
Ndiyo.
Tumefika wakati huu. Acha pale ndugu tunamaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea. Mimi nishakaokoka, ni sawa. Endelea, ndio kwa tumefika. Hakuna ubishi ubishi. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Ah.
Nikuwa makini sana. Sikilizeni onyo la Mungu. Mkuwe tayari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tusisumbuke.
Iye tena chakula
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda wetu umekwisha. 141. Nipe.
Tusaidie kila mmoja apate ufunuo huo. Tuendapo mahali pote tuishi chini ya ufunuo, ili Mungu tuweze kushindana na huyo adui. Bwana tusaidie, tuna mengi ya kukuomba Bwana, utusamehe, utusaidie, utujalie neema na rehema zako ewe Mtakatifu.
Oh yes Lord. Wewe
Ni nani tena wa kutupigania isipokuwa wewe Mungu wa Israeli? Tunakuomba Mungu tujalie, usituache peke yetu Bwana. Ulisema utatuacha kama yatima, bali utatusaidia, Roho wako ndiye atakayetuwezesha. Baba, bila wewe hatutaweza, bila wewe hatutashinda. Tunapoenda masokoni tunakutana na majaribu, tunapoenda kazini tunakutana nao, popote tunapopita tunakutana nao. Mungu tusaidie, Bwana utupiganie. Nashangaa tunapokuja hapa tunakula tunashiba, tunatoka tumenyonya kweli, tumeshiba.
Amen. Amen. Amen.
Tunapotoka nje siku 5 za kazi zinakuwa majaribu mengi, maana tuko wakati mgumu sana, peke yetu hatutaweza, bila wewe Mungu hatutoweza.
Naam. Ndio.
Nani ataonekana kuweza ila wewe tu peke yako?
Karibu Bwana Yesu.
Nabii anasema nilikuwa na mengi ya kuambia, lakini nikiwaambia itawakwaza wengine. Acha niishie hata hapa. Ule wa kusikia endelee kusikia, ule wa atakayeshika endelee kushikilia. Mungu natuambia tena, mwenye